Enshrined in our constitution.
Wakazi wa Kapteren, eneo bunge la Keiyo Kaskazini, wamekumbatia kilimo cha kisasa kwa kutumia mfumo wa unyunyizaji maji mashamba kama njia mbadala ya kujikimu kutokana na ukosefu wa ajira ambao unaoendelea kushuhudiwa hapa nchini. Mwanahabari Elvis Kosgei na maelezo zaidi kuhusu taarifa hii.
Justus Kiplimo ni miongoni mwa vijana kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet ambao wamechangamkia kilimo ambacho anadai kimewaletea natija na manufaa kubwa, wakinyunyizia mashamba maji kutoka bwawa la Etyo iliyoko katika eneo hilo.
Na kama vijana tunataka tujitume, tutumie hii maji tumeletewa huku na tufaidike kama vijana na tufanye kazi. Kitu yenye ningewaambia vijana, tujitume. Saa hii Kenya hakuna kazi.
There is no way, there is nowhere we can go and create employment. The chances, the vacancies are few, so we must think outside the box and create those opportunities for ourselves, because you cannot just sit. The time is going, responsibilities, so we have to think outside the box.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya ustawishaji miradi katika bonde la Kerio, Samina Poros, amesema kuwa zaidi ya familia 4,000 zitanufaika na maji ya bwawa hilo. Aidha, halmashauri hiyo imefichua kuwa tayari wameanza kutoa mafunzo kwa vijana kuhusu ufugaji wa samaki kama mojawapo ya njia za kujikwamua kiuchumi.
To develop these dams, one for irrigated agriculture and for domestic. And this one is specifically supporting over 4,500 households in this particular area. And we are targeting to irrigate up to about 6,000 hectares. And I think we have already stocked Yogot Dam with over 200,000 fingerlings. And this one's, once phase 2 is complete, will also introduce, the farmers have already been trained on fish keeping, so rearing of fish. So once they are done, they are able to utilize the farm, the dam for purposes of fish farming.
Hii maji kweli imenisaidia kwa sababu imesaidia hata vijana kwa sababu wameenda shamba, wamepanda mboga, wameona kazi, wakifika wakiona hata tumekata mboga, hata unaona kijana mwenye alikuwa bado anatembea tembea siku hizi ameshika jembe kwa sababu amejua umuhimu ya kilimo ni mzuri sana.
Jitihada hizi huenda zikatoa ufanisi kwa mamia ya vijana katika maeneo haya ambao licha ya kuhitimu sasa wamepeleka masomo yao mavumbini. Udongo wanauai ungali maji. Elvis Kosgei, KTN katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet tuelekee kaunti ya Taita Taveta ambako serikali kupitia Wizara ya Afya